Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Alhamdulillah ala ni'matihi tatimmu salihat. Alhamdulillah ala kulli hal. Tukimshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na tukiendelea na kitabu chetu cha Bulughul Maraam cha Ahkam Adillatul Ahadithi, tukiwa tuko katika mlango Bulughul Maraam min Adillatil Ahkam, tukiwa tumefika babul ghusli wa hukmul junub, mlango wa kuoga na hukmu ya mwenye janaba. An Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, atuambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, mpokea na Abi Sa'id al-Khudri, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alma'u min alma'i, rawahu Muslim wa asluhu fi al-Bukhari. Alma'u min alma'i, rawahu Muslim wa asluhu fi al-Bukhari. Hadithi katika mlango wa ghuslul junub, kuoga na hukumu ya mwenye janaba. Tukiwa katika hadithi ya kwanza ya 98 ikituambia kwamba Mtume atuambia alma'u min alma'i, maji kutokana na maji. Hadithi hii imepokewa na Muslim na asluhu fi al-Bukhari. Said al-Khudri radhiyallahu an apokea hadithi hii na rawahu Muslim, asema ai al-ightisalu min al-inzali falmau al-awwalu ma'ruf wathani al-mani, yani almau min almai, maji kutokana na maji. Yani ya kwanza bimaana almau, yani maana yake al-ightisalu, kuoga kwa maji, min almai, kutokana na manii. Ndio mafhumu hadithi kama hii. Yani almau ya kwanza bimaana al-ightisal, na mai ya pili bimaana ni manii. Yani yote ni maji, sisi tumeumbwa na maji, manii katika maji. Sasa asema kwamba Said al-Khudri kwamba yeyote atakayekutokwa na manii ni kuoga. Ndio hadithi kama hii atueleza, ipokewa na Abi Sa'id al-Khudri. Kwa hivyo wa hakikatul ightisal, na hakika ya kuoga, ifadatul mai ala al-a'dha'i, ni kububujisha maji katika ziungo. Kuoga ni ziungo zako zingie maji. Na hapa falsafa ya hadithi kama hii na hikma hadithi kama hii ni kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ataka tahara ya moyo kama tulivyozungumza nyuma katika kitabu cha Bidayatul Hidayah, na tahara ya kiwiliwili. Lazima ipatikane tahara wa moyo wako, umetahirika, hauna hasad, hauna hikdi, na tahara ya kiwiliwili chako. Ni mfano unkwenda mazoezi, watoka mazoezi, jasho limekutoka, lazima uoge hata kama hukuona najisi, kwa sababu pate kiungo chako kiwe nadhifu. Wataka kula chakula uzuri, utaona mtu yuenda kuosha mkono, hata kama ile najisi hakuiona, lakini yuenda kuosha. Kwa hivyo hukumu ya kuoga ni hukumu kwamba mwili wako Mola Subhanahu wa Ta'ala mbele yake utakwenda kufanya ibada. Hata ndio utaona katika wanazuoni asema ikiwa wewe uko katika janaba ni makruhu kula chakula. Uzuri oga kisha ndio uende ukale chakula, ni makruhu, si madhambi. Kwa hivyo nini? Yani kwamba alislamu nadhifu, Muislamu watakana unadhifu zako. Sasa ukitoka na ile manii, kwa hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lazima ufanye al-ightisal. Kuoga kwenyewe ndo akatuambia ni ifadatul mai, kumiminisha maji. Ndo aya ikasema wa in kuntum junuban fatahharu, kwa sababu Qur'ani ishakuja. Qur'ani ikija basi kwa hakuna swali lingine. Yaani mkiwa mko katika janaba, Mola atuambia jitahirisheni. Hakuna kitu kama tahara, hakuna kitu kama usafi. Na katika dini zote, dini ambayo kwamba inna dina inda Allah alislam ni ya tahara number 1 ni dini yetu ya Kiislamu. Na maana ghasala ni ghasala Mtu akaoga kwa mvua. Kwa hivyo hapo, je, kuna dalili ya dalku lazima ujisugue? Wanazuoni hapo wakakhalifiana. Je, katika kule kuoga janaba basi ufanye adalku, yani ujisugue sugue hivi? Wengine akasema la, si lazima, muhimu ni yale maji alifadha yabubujike, yapite kila sehemu, basi itakuwa ile janaba imemalizika. Taban kuoga janaba itakuja kwa njia zake hadithi za mbele, lakini hakikisha ile maji yaingia kwenye mpaka ila albasharati, mpaka kwenye ugozi wako yaingia, ambao kwamba hadithi zitakuja kutufafanulia mbele. Hadithi ya pili yatuambia an Ummi Salama an Abi Huraira, imepokea na Abu Huraira hadithi kama hii radhiallahu anhu, radhi za Mwenyezi Mungu zifikie. Qala, sema qala Rasul sallam, idha jalasa baina shu'abiha al-arba'i. Hapa nitumia mimi maneno ya balagha. Idha jalasa baina shu'abiha al-arba'i, ukiketi katika zile kondo nne ama ndia nne ama sehemu nne, thumma jahadaha, kisha kafanya bidii, yani kama kufanya jihadi, kufanya bidii, faqad wajaba al-ghuslu, hakika mtu huyo amepasa aoge. Hadithi hii kuifafanua, utaifafanua vipi? Tuambiwa wa in lam muttafaqu alayhi. Mwanzo muttafaqu alayhi alipokea ni Bukhari na Muslim. Wazada Muslim, na Imamu Muslim akazidisha akasema wa in lam yunzil, hata kama hakumwaga manii, hakuteremsha ile manii, lakini lazima aoge. Kuketi katika shuabiha al-arba. Ma maana shuabiha al-arba? Yadullu, yajulisha mwanzo katika hukumu hili fi izalatu najasati, lazima iondoshe najisi, izalatul janaba, samahani, iondoshe ile janaba. Na katika hadithi ilivyotufafanulia kuifafanulia neno baada ya neno, idha jalasa baina shu'abiha al-arba, yani akiketi baina pembe nne, kiufupi ni maana umekaa na mkeo ama na mwanamke, itakapokwenda tueleze ile hukumu ya janaba, yani miguu yake na mikono yake. Bimaana nini? Yani tafsiri kuja bimaana jimaa, kuundama. Ndio Nana Aisha radhiallahu anha katika hadithi yake asema neema nisau nisau al-ansari. Aliposikia hadithi kama hii, watu manake wamuuliza Mtume masala kama hii, na dini katika kufundisha dini haitekani uwe na haya. Na Aisha ndo akapokea akasema neema nisau nisau al-ansari, neema ya wanawake wanawake wa Kiansari. Lam yakun yamna'na al-haya an yatafakkahna fi din, yani wanawake wa Kiansari au wanawake wa Kimadina walikuwa hawana haya katika kujifundisha dini. Ndio utaona masala kama haya yatakuja mingi namna ya kuulizwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ukiketi katika bimaana aljimaa, kuundama, thumma jahadaha, kisha kafanya kile kitendo, faqad wajaba alghusli, lazima aoge, hata kama hakumwaga, yani hakuteremsha ile manii, hakutokwa na manii yule bwana, madamu wameundama, wameingiliana, ile shuabi ni kuketi miguu na mikono, ndio pembe nne zile, yani ndio kitendo hapo kwamba kinachofanywa. Yale mengine yanayotoka ni mambo ya kisasa, masteli na mengineo. Kwa hivyo lazima aoge. Ndio Imam Muslim akazidisha kusema hata kama lam yunzal, hakuteremsha, hakumwaga, hakutoka na manii, madamu imepatikana khitanaini, zitahiriwa ziwili zimegusana, zimeingiliana, au mtu ameingiza ile tupu yake katika tupu ya mwandani wake, basi lazima uoge janaba. Na mambo kama haya ni muhimu sana watu wayajue, wanawake ni wanaume, sababu dini si ya kuzalikana na Muislamu, dini yatakikana kusomwa, kwa sababu itafika wakati mtu atakwenda kuswali na swala yake haimo, kumbe hajui yeye aswali ana majanaba, ni hatari sana. Atakwambia lakini tumeingiliana, lakini haikutoka manii. Lazima aoge. Na hili imeulizwa annahu suila Uthman bin Affan Amman yujamiu imra'atahu wa lam yumni faqala yatawadda kama yatawadda lis-salah wa yaghsilu dhakarahu. Asema kwamba aliulizwa Uthman kumwingilia mwanamke na mtu hakutoa manii, akasema atatawadha kama kutawadha katika swali, kisha ataosha tupu yake. Lakini hapa hakusema bimaana idkhali, kuingia. Lakini hadithi kama hii ikawa ni kudhoofishwa. Hadithi namna tunavyoeleza ni tanzil ya Qur'ani ilivyoteremka kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala tuambia in kuntum junuban fatahharu. Kwa hivyo itapatikana na mwanadamu kawaida, kuna vitu mtoka mwanamume kama tulivyoeleza katika fiqh, kuna vitu vaitwa madhi au mani, madii, kuna madhi, kuna madii, kuna manii. Zile hutoka nyingine kama utezateza na mwanamke na hujaingilia, kutoka maji mazito meupe ambayo kwamba si manii. Na manii kila mtu akaitafsiri kivake. Imam Shafi akasema utajua haya manii bitadafuhi, kwa kutoka kwa nguvu na kusikia ile ladha, na ni meupe mazito na yana harufu baada ya kukauka. Wa an Ummi Salama, ifuatia hadithi ya tatu, an Ummi Salama anna Umma Salama Sulaim wa hiya imraatu Abi Talha, huyu ni mke wa Abi Talha. Qalat ya Rasulullah, akamwambia ee Mtume Mwenyezi Mungu, inna Allaha la yastahi min alhaqi qabla ala almar'ati fahal ala almar'ati alghuslu idha ihtalamat? Qala na'am idha ra'at alma. Alhadith muttafaq alayh. Anna Umm Salama anna Umma Sulaim, huyu mwanamke wa Abi Talha, ndio hao katika Ansari, na Aisha akawasifu wanawake kama hao walikuwa wakiuliza maswali kwa Mtume. Angalia uslubi mwanzo tukitafsiri, kisha tuangalia neno baada neno. Inna Allaha la yastahi, Mwenyezi Mungu haoni haya. Ametukua asi yake kalamu, inna Allaha la yastahi an yadriba mathala ma ba'udatan fama fawqaha. Na akianza Umm Sulaim alimwambia inna Allaha la yastahi, Mwenyezi Mungu haoni haya. Manake mimi nataka kuuliza maswali mazito, na hili ni hikma, ni mtu alionayo. Kuna wanadamu wengine mahodari, yani kutaka kumuuliza mtu huyu, wajua masala kama haya ni ya masala kikwetu tunavyozungumza ya kama ukosefu wa adabu na heshima. Sasa akatumia siyaki nzuri, inna Allaha la yastahi, Mwenyezi Mungu haoni haya. Ikiwa Mwenyezi Mungu haoni haya, mtaona mimi haya. Kwa hivyo mimi nakuuliza ya Rasulullah. Na hapo utamwona mtu yote ukitanguliza siyaki kama hii au mazungumzo kama haya, ukamwambia afwan minka, kisha ukaanza kumuomba kile kitu, ule mtu bila shaka atakupa jawabu zuri na atakujibu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoanzia hadithini, inna Allaha la yastahi, Mwenyezi Mungu haoni haya, Mtume pale pale akarudi akajua haya masala ni mazito, akaanza kumuuliza. Ndo na Aisha alipoona hivyo ndo akasema hawa manswari mahodari sana, hawana haya kitu, hakuna kitu cha wapinga kutaka ilmu. Inna Allaha la yastahi min alhaqi, Mwenyezi Mungu haoni haya ya haki ya kitu chochote. Fahal ala almar'ati alkhusri idha ihtalamat, je, mwanamke anao kuoga pindi atakapokuota? Qala naam, Mtume akamwambia mwanamke pia akiota, kwa sababu mwanamume huota na mwanamke pia huota. Vile mwanamume ambaye kwamba anavyoota, yani kama kwa wakati wa kubalighi akaota na mwanamke, pengine mwanamke yuamjua, asishtuke. Hili ni hali ya kimaumbile Mola alivyotuumba. Mitume peke yake ndo hawaoti, na mwanamke kadhalika, kulingana na hii hadithi pia yuwaota naye, pengine ni mtu yuamjua ama hamjui, mwanamume alala na yeye, ni ndia ya kubalighi. Sasa usishtuke ukiwa mawazo kama haya yamekuja, ama ndoto kama hii imekuja, ukasema labda huyu Ni shetani, huyu ni ibilisi. Na wewe mwanzo kubalia si mambo ya kiibilisi wala nini, yale ni mambo ya kimaumbile yako. Mengine huja ambapo kwamba tutaita jini mahaba na mengineo huja mbeleni, yatangalisi yake kalamu anapokwenda. Lakini hapo anapokwenda vile anapoota mwanamume na akatokwa na manii, na mwanamke naye pia huota hivyo hivyo. Ndio huyu Umu Sulaim akauliza, akamwambia je, yafaa? Mtume akamwambia naam. Akamjibu naam. Jawabu naam, Mtume hakumaliza mpaka mwisho, yani naam, ndio yafaa mwanamke kuoga idha ihtalamat, sio takdiri yake utakadiria hivyo. Je, akiona maji, yani bimaana manii, akiona manii, kuna ile kulala mtu akakuingilia. Ona hadithi kama hii ndio lazima mtu akuingilie, hata kama hukuona ile, lakini ukahisi umeingiliwa haswa, basi ukiinuka utaoga janaba. Na ukaona maji kitu mazito ambapo kwamba ni bimaana almanii, basi lazima pia ni mwanamume au ni mwanamke, lazima aoge janaba. Muttafaqu alayhi. Hadithi hii imepokewa na Bukhari na Muslim. Kwa hivyo katika masala yatakana mwanadamu asiweke kwamba ana haya yeye kuuliza, la hasha, haifai. Nataka swali lolote mwanadamu akiwa nalo awe ni haraka kuliuliza, kwa sababu ndio sheria yetu ilivyotuweka. Kwa hivyo hadithi inavyozungumza, mwanamke huota na mwanamume pia huota. Kwa hivyo wote ya wajibu wao lazima waende wakaoge, akaoge janaba. Wa an Anas radhiallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi almar'ati tara fi manamiha ma yara ar-rajulu qala taghtasilu, muttafaq alayhi. Zada Muslim faqalat Ummu Salama wa hal yakunu hadha? Qala na'am. Famin aina yakunu shabahu? Anas apokea hadithi hii kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema Mtume fil marati, mwanamke, tara fi manamiha, muulizo swali Mtume, mwanamke ameona katika usingizi wake, katika usingizi wake alipoona, ameona ma yara rajulu, vile anavyoona mwanamume, vile anavyoona mwanamume na yeye ameona vile vile. Qala taghtasil, Mtume atasema aoge yule mwanamke. Muttafaq alayhi. Muslim akazidisha akasema faqalat Ummu Salama wa hal yakunu hadha, na hili lawa kweli, yani kama kutilia nguvu. Je, mwanamke naye huota? Aulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia naam, ndiyo, pia huota mwanamume, mwanamke pia huota kama anavyoota mwanamume. Zada Muslim qala naam, fa min aina yakunu shibhu, vipi huwa hili shabaha kufanana huwa vipi? Hadithi yatueleza maana shabaha kufanana ni kwamba Ummu Salama alipouliza hili huwa, akamwambia ndiyo huwa. Na hapa ndio watu wa kama ni watu wa ilmu za sayansi na wengineo, hadithi kama hii ni fa min aina yakunu shabaha, basi yani yule mtoto hufanana na nani? Ndio wakatwambia watu wa elimu wakasema kwamba yale manii ya mwanamume yakitangulia basi ule mtoto akizaliwa huwa kiume. Wengine wakasema nguvu za ule mwanamume ndio ule mtoto akizaliwa akawa kiume. Mwanamke mani yake yakitangulia kuingia katika uzao, maanake yote hutangulia katika kizazi, yakitangulia yale ya mwanamke, basi ule mtoto huwa ni wa kike. Je, fa min aina yakunu shaba, kufanana? Wakasema kwamba kuna hadithi kadhaa kadhaa, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu mara nyingine mtoto hufanana na babu yake.
Ama kama ni wanawake nyanyake, ama babu wa nane, pengine hata wewe humjui, hata ule babako hamjui. Ule mtoto pengine anatoka sura za kule, au anatoka sura za wajomba ama sura za ammi. Kwa hivyo si huja mtoto wako ukamzaa kwamba hakufanana na wewe, kwa sababu ina kile kishipa damu huenda mbali. Kwa hivyo hii hadithi ilipokwenda kwamba wa hal yakunu hadha, qala la, fa min aina yakunu shabha, je, hufanana na nini? Ndio ikaeleza na wenye kuchambua nao wakachambua kwamba kufanana hutegemea na yale maji yakitangulia ya mwanamume, mtoto akazaliwa mwanamume, au yakaingia pamoja yale maji, yakishakuingia pamoja ndio wale watoto wakatoka wakawa ni pata, wakazaliwa watoto wawili mara moja. Kwa hivyo zote hawa yafaa kwa hadithi zinavyotufahamisha kwamba kuoga ni kitu lazima, na wanazuoni kila mtu akaeleza namna kuoga kivake. Wana Aisha radhiallahu anha qalat qala Rasul sallam yaghtasilu min arba'i, Mtume alikuwa akioga kutokana na mambo manne. Min aljanaba, Mtume akipata janaba alikuwa akioga. Wa yaumul jumaa, na siku ya Juma. Wa min alhijama, hijama na kutokana na kuumika. Wa min ghusli almaiti, na kutokana na kumosha maiti. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akipata janaba tu huoga. Ikawa hii kuoga janaba ni lazima kwa mtu yoyote, lakini wa yaumul juma, kuoga siku ya Ijumaa si lazima, ni sunna, utapata thawabu. Sunna ni kitu alichokifanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa min alhijama, sasa kutokana kuumika ni mustahabu. Wanazuoni wengine wakasema si lazima wala si, imependekeza baada ya kuumika. Hijama ni kutolewa ile damu yako mbaya ukasafishwa, yani ikaumikwa ikatolewa, kwa sababu mwanadamu ni hii ni hijama. Nabii Allah Ibrahim alimusia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda Miraji, amuru ummataka bil hijama, waamrishe ummati wako kuumika. Kuumika ni kitu ambacho kwamba sisi ukidharau, lakini ni kitu cha tiba daraja ya juu sana. Utaona hii alikuwa ni Waislamu peke yake wakifanya, sasa mpaka wazungu mpaka China wafanya, kwa sababu ni watu wakiona kitu kimefanya wao huenda wakakifanya utafiti. Sisi si rahisi kufanya utafiti. Sisi tumeambiwa maneno mingi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hatufanyi utafiti. Kwa nini Mtume uoga janaba mfano, kwa nini yaumul juma mpaka aoge? Yani wao wakatafiti kwa nini mtu akioga janaba, wakaangalia kwa nini kuumika, wakaona kuumika kutolewa damu, wakastaajabu, lakini wakichunguza wakaona kumbe ni tiba daraja ya mwisho. Kwa sababu mwanadamu wewe kama gari, gari ikitembea huwa ina oil, yatumia oil. Ikifika muda wake wa service, kilomita zake ushakuandikiwa ni kilomita 1000, kama zigari ndogo zote kilomita 1000. Ikimalizika kilomita 1000, ikiwa hujaimwaga ile oil yako tena, kama wewe safiri na Mombasa ama Nairobi, pengine itachukua wiki 3 lazima umwage ama mwezi, labda uko hapa hapa ndio zakita hata miezi miwili mitatu. Sasa ile oil isipoimwaga yaharibu engine, sababu ni oil chafu ile oil. Sasa ile pale ile mantiki unavyoiona ile gari namna lilivyotengezwa, ndio wewe mwanadamu hali halisi ulivyo, kwamba wewe usipoumika ile damu huganda. Uganda. Sasa una wazee wetu wengi wana maradhi, ukimuuliza hajaumika hata siku moja, na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliamrishwa umike, na yeye alikuwa akiumika. Wanazuoni akasema kule kuumika ni kwa umri mara nyingine, au kutokea na ajali na mengineyo, kwa sababu ile damu, yani ushafika miaka 30 na ama 40, wengine wakasema kuumika. Na kuumika uzuri tarehe 17 Kiarabu, kwa sababu Kiarabu tarehe 19 na tarehe 21 ni vizuri kulingana na ile elimu ya falaki ile anga inavyokwenda na ule mwezi unavyokwenda na ile damu inavyoitamka mwilini mwako, ukiumika siku kama hizo ni nzuri zaidi. Utaona wale wanaokumika hukumika, na baada ya kukumika wakakufanyia kama ruqya kidogo, manake kule kuumika tiba yake hutoa mpaka sihri ndani, sihri yani sihri zatoka kwa sababu ya kuumika, hasad yatoka kwa sababu ya kuumika, sababu Ile damu kisha wewe kufanywa hasad, ile damu pia ndani yapatikana na matatizo, athari kitu fulani. Kwa hivyo kuumika tumeata, ndio utaona mtu ashakuwa mtu mzima sasa, au mahaba au mahaba haihivi, mwisho atasema ni hasad nini, kumbe ni damu ni imeganda, imekuwa kama grisi sasa. Imekuwa ganda ganda, damu haitembei vizuri. Damu kama haitembei vizuri katika mishipa ya mwanadamu, basi wewe utaona matatizo sana. Na ingine ambapo kwamba watu waogopa, iko kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimi pia niliogopa, lakini alikuja mtu akanieleza, nikatafuta kwenye hadithi nikaiona. Kuumika kwa upande wa kichwa, hichi kichwa chetu, upande wa kisogo, shafahamu hapa, mishaumika hapa nyuma, watobolewa, yatolewa damu. Kumbe ukisoma tiba yake nini? Ni ile tiba ambayo kwamba watu kukosa mato. Kule kukosa mato ni damu imeganda. Ndio utaona watu wengi wavaa miwani wengi sana, mbali na miangaza kweli huumiza na kusoma ile pia sababisha watu wavaa miwani, lakini hili pia la kuumika ni moja. Utamwona mtu ashafika age fulani akosa mato, sababu ile damu ndani, na pengine tuna vitu vya damu vingi na hatuna harakati za kuharakisha, huganda. Ikiganda yaleta matatizo katika mato na utando mwingi, kwa sababu ile damu haitembei inavyotakikana, ya kuletea matatizo ya kuona. Kiletea matatizo ya kuona, madaktari wetu hawajui mambo ya kuumika, watakuletea miwani. Ukija utaletewa miwani, kila ukija baada ya miaka utabadilishiwa miwani wewe mpaka uone macho ya kukoboka, sababu ya ile, kwa sababu wewe kule kutona kwako. Lakini lau utakwenda utaangalia hadithi za Mtume na Mtume alifanya sallallahu alaihi wasallam, kuumika, ukitoa ile utaona wewe mwenyewe utaona uko fresh, utaona mwili wako mzuri, utaona. Na ukianza kuumika wenyewe kwambia baada ya miezi 6 au kila mwaka uumike, hasa ukisha kufika age kama umri wetu tena miaka 40 na 50, inatakikana mtu asiache. Kwa hivyo matatizo mingi watu maradhi anaopata, mara nyingine utamuona amekabidhi kabidhi hizi mambo ya zoo, mambo ya nini nini, kumbe ni damu imekuwa chafu, yeye hajui, utafuta madawa tu akala. Lakini sunna kubwa ni kisha kuumika utaona vitu vyote, kwa sababu damu isipotembea vizuri mwilini yaleta matatizo ya kiwiliwili chako kizima. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam min alhijama akimaliza kuumika alikuwa ni sunna mustahabu, imependekeza kuoga. Wa min ghusli almayiti, na kumwosha maiti. Kimaliza kumwosha maiti ni uzuri. Wengine akasema, baadhi ya wanazuoni wakasema si lazima utaosha mikono tu. Wengine wakasema ni uzuri baada ya wewe mwoshaji wa maiti uende na wewe uoge. Kwa hivyo hiyo ndio hadithi ya Nana Aisha, na tumeeleza fadhila za hijama insha Allah taala. Hapa tulipofika, Mwenyezi Mungu atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi taala.